Nikikuja kwa hii bado niko tu kwa hii maneno ya Charles Were. Jana kwa news ilikuwa saa 3, mimi niliona saa 3 ikiongelewa na bado niko nayo. Na mimi nataka kuuliza Kenya yetu hivi, ama nataka kuuliza hii Kayole kwa watu wamefika 11, hata nikicheka sicheki kwa ubaya. Hao watu wenye wamefika 11 inasemekana mpaka Murkomen anatoka anasema vijana wangapi? Wahesabu vijana, lakini wanaweka namba wenye walipatikana wakiua Charles Were. Kuna vijana walitoka hapa Kayole, na hii Kayole the same same imeshaipatikana na bunduki kapi mbili. Nani ana host maneno za bunduki Kayole? Na ni nani anaambia, anaamuru hao vijana wafanye hivi na hivi? Juu watu wameshikwa wanne, kidogo kidogo tunaambiwa watu wamefika watano, kidogo kidogo tunaambiwa watu wamefika wangapi. Imefika mahali paka imefika numbers mpaka sasa. Jana inakuja inatambulika Kayole, wenye waliua Charles Were walitoka hapa Kayole. Kumaanisha hii Kayole kuna mtu ako na ni mheshimiwa ndiye anafanya hizi vitu. Uhalifu inaendelea juu ya nini? Unapata mtu amechukua tu watu wake ameweka kando. Mheshimiwa, kuna mahali fulani mtu anaenda kuuliwa ni Kayole. Kama si Kayole ni Dandora. Kama si Dandora ni Lakisama. Juu wanajua Kayole ndio mahali bunduki inapatikana, wanajua Dandora ndio mahali bunduki inapatikana, wanajua Lakisama ndio mahali bunduki inapatikana. Hizi miji ngapi? Miji mbili. Sasa ukianza kuongea unasikia wewe umeongea vibaya, ama unapatikana wewe unakuja heri mtu aongee ukweli na aseme ukweli wake. Kayole hapo tumeona Kayole hapa watu wamekimbizana na magaza, wamekimbizana na kila mtu, wamekimbizana na hao makokora. Lakini sasa inakuja inapatikana mtu anatoka from university akisumbua university, Nairobi University, amekuja amefika na Kayole tena the same same, amekuwa kiongozi baada na host watu. Kwa hizo group ukianza kutaja hapo watasema sasa umefika mpaka. Sitaki kutaja. Ndio vijana hao watu wanne wenye hao watu wakuje waende wapige Charles Were masasi 4 wakitoka Kayole, waje tuambie ni Kayole upande gani. Lakini ile siku yenye utakuja tu kusikia sana sana unasikia wanataja Soweto ama Maria, siko Mejja Donk, siko Babu Owino, watakuja kutaja hizo. Sasa hao wenye waliua Charles Were walitoka hapa Kayole. Na hii Kayole uzuri napendeanga Kayole. Kayole ukitaka kila kitu cheap cheap utapata Kayole. Ukitaka bunduki bado utapata hapa Kayole. But wenye wanajua ni wengi wao ni waheshimiwa wa hapa. Sasa mimi nataka kuambia Murkomen. Hii kitu imefanyika ya watu kutoka kwa bunge, eneo bunge la Kayole ama Embakasi East ama Embakasi Central. Labda tu kuzika huyu, kuna kitu kingine inakuja kufanyiwa tofauti. Juu Kayole imechukuliwa. Hata ukikaa na mtu hivi anakuuliza wewe unatoka wapi? Hata natoka Kayole. Kayole ni wezi. Kayole anabeba bunduki. Kayole sijui anafanya nini. Yaani unatembea ukiwa na sifa mbaya mbaya. Na hiyo kitu inaanza kutoka kwa grupu ya Gaza. Na mwenye alikuwa na host alishaondolewa. Saa hii kuna wengine wameingilia wana host. Sasa kama wameua, kama inasemekana wao ndio waliua huyo mbunge after hapo. Na watu wa Kayole pia sijui kama ndio wameshikwa ndani yao watu 11. Sasa hiyo wanashika watu wengine tujajua. So mimi hao watu wakitoka hapa Kayole mimi nasema sifiki. Viongozi wetu ndio walipatiana line up. Na kuambia tuko na watu wenye wanajua. Juu Kayole hata mtu yeyote akiuliwa, unasikia, yaani mtu yeyote akiuliwa tu Mpaka lazima usikie wametaja mtu wa Kayole. Hata ule wa Kware alikuwa anatoka Kayole. Yaani hizo si ati nacheka kwa ubaya, ni ile hasira niko nayo. Unaweza kuwa na hasira na ucheka. Lakini mimi nataka kusema hivi. Kwani wa Kware ilikuwa ni Kayole. Akashikwa akapelekwa nini? Akapelekwa hapa nini? Hapa Industrial. Kutolewa Industrial ndio amesukumwa wapi? Amesukumwa Westland. Kutoka hapo ametoroka. Wamesema ameenda. Ametoka wapi? Kayole. Yeye ndiye aliua wale wasichana wote. Ukikuja hii ya nani, hii ya vijana wa nini? Wa nini? Hao vijana wenye wanasema kwa ile group walipatikana kwa ile yenye iliua Charles Were, wametoka Kayole. Kumaanisha Soweto ama Kayole, yule mkubwa, yule mtu mwenye anafanya ni viongozi wetu. Na mimi kuna siku nilikuwa napenda kuongea hii kitu na nitaka ku address kuanzia patanisho. Kuna mtu hako anaweza kuwa anapatiana bunduki. Ukienda nini Maria, kuna mtu amekaa anaweza kuwa anapatiana bunduki. Na hao waheshimiwa wanawajua, hawataki kutuambia. Usalama, unasikia usalama, usalama, usalama. Kwani usalama gani? Sio kama wamejua hao vijana walitoka hapa nini Soweto, nini Kayole. Mbona hawajashika mmoja wao? Tunapata tu namba inapanda. Namba inapanda tu kama hizi namba za hii nini mauaji yenye imekuwa Shakahola. Unapata Shakahola wanapandia tena the same namba inapandishwa kwa mtu mmoja tu. Lakini ya Ogolla wakutuambia ni Kayole, kuna mtu alipanga ndio akaenda akaanguka na nini ndege ikamnini. Lakini saa hii huyu ndio saa hii unasikia ametoka Kayole. Kayole pia, Kayole naye iko na sifa mbaya. Si uongo. Kayole iko na sifa mbaya. Na mimi nikiuliza Murkomen, kumekuwa pana maandamano. Hakuna mtu alitoka na bunduki akashoot nini askari hapa. Walikuwa wanaweka watu kwa Subaru wanapeleka Buruburu. Lakini Kayole ndio inajulikana. Ni kama hao vijana walikuwa ndani. Mseme muwatoe. Juu mimi nikiangalia news naona tu watu wanne wamejifunika uso. Wameshikwa lakini wamejifunika uso. Na wataki kuambia toeni watu waone. Unapata tu mtu amepelekwa ako nini lakini amejifunika uso. Mbona msiwaambie watoe wa nini watu waone hizi sura? Lakini mkitaja mnataja nini Kayole. Mkitaja mnataja sijui wapi. Toeni sura watu waone, wajue Kenya wajue. Murkomen waje kutupima pia wewe akili. Ambia wale maskari. Angekuwa mwingine sahi sura ingekuwa imetolewa ionekane. Lakini sahi mtu kama huyu wanaficha sura juu serikali pia inajua. Maneno ya Kayole mimi nimeijua, nimeizoea. Hata maskari wenyewe wanajua. Hata waliibebea mkono wanajua Kayole ni inakaa aje. Ndio hata unapata polisi akipostiwa hapa post, apostiwa wapi, anakujanga akijua Kayole ni wapi. Juu amesikia story ya Kayole. Na hiyo si ati wanajua, lakini hawajui nani anakuanga nyuma ya hao watu. Viongozi. Sasa mimi nikimalizia nasema hivi. Murkomen, tunajua Kayole kila kitu kifanyika ni Kayole. Kila kitu kifanyika na Kayole. Hata hao wenye walipatika, wenye waliua inasemekana ni Kayole. But wenye wameshikwa wamejifunika. Mngetuambia hao wametoka Kayole ndio waliua huyu Charles Were. Lakini kitu kifanyika pale ni Kayole. Kitu kifanyika pale serikali inakimbia Kayole. Nini? Huyu msaada akiuliwa tena ilikuwa the same same Kayole. Ukikuja wao wenye walianguka na ndege hapa nini? Ngong Forest. Ilisemekana tena wenye walipanga mpaka ikipatikana mtu mmoja ametoka Kayole. Juma the same same. Inapatikana watoka. So kumaanisha hii mji yetu ya Kayole ndio kila kitu kifanyika ni mtu akiumia mtu mkubwa ni Kayole. Asanteni.